Wenyeji wa Elgeyo Marakwet wametupia mkono maendeleo na kuendelea na ugema na unywaji wa pombe haramu licha ya madhara yake kuwa wazi, huku wake kwa waume wakibugia pombe na kusahau majukumu yao na hata pesa zinazotumiwa katika ununuzi wa pombe hiyo na athari zake kwa uchumi wa kaunti hiyo. Katika ripoti ya shirika la kupambana na mihadarati na dawa za kulevya ikiorodhesha kuwa kaunti hiyo inatumia kiasi cha shilingi bilioni 5.1 kwa matumizi ya pombe, suala ambalo bila shaka ni la kushangaza.
Pesa ambayo tunakunywa pombe, kama tungeamua leo kama vile hawa watu wa benki wameamua wakasema shilingi 10, kila mtu ambaye analewa atoe shilingi 100 kila siku. Governor, huna haja hata ya kusikiza simu kutoka Nairobi ati Treasury. Hii maneno ya hapo utawekea watu yako rami, utaweka university.
Kaunti ya Nairobi inasemekana kati ya wakazi watano, mmoja hunywa pombe. Kiwango cha juu cha unywaji pombe hiyo ikitokana na kupatikana kwa haraka sawia na bei ya chini inayotozwa kununua bidhaa hizo kwa asilimia 65. Swala la kushangaza likiwa hata fedha zilizotengewa kaunti hiyo kwa shilingi bilioni 2.8 mwaka huu, fedha zinazotumika kwa pombe kupita kiasi hicho, huku vifo kutokana na matumizi ya pombe haramu ikiwa idadi kubwa.
Watu waliokufa kwa sababu ya pombe, wale waliokufa sijui kama wako mbinguni ama wako hapo katikati, lakini wako ni milioni 3.300,000. 3.3 million walikufa dunia mzima, na hapa kwetu Kenya walikufa 7,100 mwaka uliopita.
Mututho ambaye ni mwenyekiti wa shirika hilo anasema kuwa yeyote atakayeshtakiwa mara ya tatu kwa mwaka mahakamani atanyimwa leseni ya kutengeneza pombe hiyo au kujihusisha na biashara hiyo. Na kukiri madhara ya pombe hiyo haramu, gavana wa kaunti hiyo Alex Tolgos anasema suala la pombe haramu limechangia sana wakazi kusalia kuwa maskini.
Tukisema leo mtupatie hiyo pesa ya pombe, hata lami tutaweka. Wacha sasa kuweka barabara mara, tutaweka lami. Pombe inaweza maliza mtu.
Ripoti hiyo inapendekeza kuweka sheria ya utengenezaji, uuzaji na utumizi wa pombe, kuwa na ushirikiano na mashirika mengine ili kuweza kuwapa vijana masomo kuhusu athari za pombe nchini. Nasteha Mohamed, Nipashe Wikendi.
Mambo ya.